Ni Jugo Media Habari na mimi ndio yule marehemu mtarajiwa Daniel Anton Lingwentu, ambapo leo tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 niliweza kufika nyumbani kwa marehemu mama yetu mpendwa Devota Njowoka aliyekuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini pia makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha. Nilipofika hapo basi niliweza kufanya mahojiano na viongozi mbalimbali ambao walifanya utume pamoja naye mpendwa mama yetu Devota Njowoka. Nao walikuwa na mengi sana ya kusema kuhusu yeye, lakini haya machache nayafikisha kwako upate kuyasikia. Nasi tunapojiandaa na safari hii tuwe tayari muda wote Yesu Kristo atakapotuita.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Stella Rwegasira, ni mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi kwa namna ambavyo ninamfahamu Devota, Devota nimemfahamu miaka kama 15 iliyopita. Kipindi hicho tukiwa viongozi wa WAWATA, tulikuwa dekania moja. Alikuwa kiongozi mwenzangu wa dekania ya Kibaha. Kabla dekania ya Kibaha haijavunjwa kwa dekania ya Mbezi na Kibaha ikabakia Kibaha na Mbezi. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa pamoja kwa karibu sana na tulikuwa tunashirikiana sana. Na kitu ambacho tulishirikiana kwa karibu tukiwa pamoja kama dekania ya Kibaha ni ujenzi wa vyoo vya Visiga Seminari. Vile vyoo vya Visiga Seminari tulisaidiana naye yeye kwa karibu, na ni kama alikuwa ndio kiongozi au kinara wa ujenzi ule, na mimi nikiwa msaidizi wake wa karibu wakati ule. Tulihakikisha kwamba tunafikia lengo la ujenzi wa vile vyoo kwa muda ambao tulikuwa tumejipangia. Tulitumia kama miezi 8 tu kukamilisha mradi ule. Na kama tunavyofahamu akina mama ambavyo huwa wanakuwa wengi ukiwa Visiga. Kwa hiyo lilikuja kama wazo, tukafanya harambee, tukafanya michango, tukaweza kuacha ile alama ambayo pale mpaka sasa hivi inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kugawanywa kwa dekania zetu ile ya Kibaha na Mbezi, kwa hiyo yeye akabaki Kibaha na sisi tukawa, mimi nikawa Mbezi. Lakini pia Devota huwa tunaratibu naye pamoja hija ya Kibeho. Tuko waratibu watano, yeye akiwa ndio mratibu kiongozi. Tuko na Mama Beti Mwakalinga, Mese Komba na Regina Damas pamoja na mimi. Tuko watano ndio waratibu wa hija ya Kibeho wakati wote. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu sana, ambaye kwa kweli hatuna la kusema, tunaishia tu kusema kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo nimeendelea kufanya naye kazi kwa karibu, na hata alipokuwa makamu mwenyekiti wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mimi nikiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti alikuwa ni mlezi wa WAWATA. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye kazi kwa karibu sana, na ilikuwa rahisi kufanya naye kazi kwa sababu yeye ameshiriki sana kwenye masuala ya WAWATA kwa kipindi chote. Kwa hiyo akiwa kama makamu mwenyekiti wa walei anaifahamu WAWATA vizuri. Kwa hiyo alikuwa tunapata mawazo yake, maoni yake, maelekezo na ushauri wakati wote. Tutamkumbuka daima Devota.
Kwa majina naitwa Stella Kamili, natokea parokia ya Msimbazi, ni mwenyekiti wa WAWATA parokia ya Msimbazi na pia ni mwenyekiti wa WAWATA dekania ya Mtakatifu Yosefu. Yaani huu msiba kwa kweli umenigusa mno. Umenigusa kwa sababu Devota nimemfahamu miaka mingi na katika utume wetu wa WAWATA, na pia tulikuwa katika kamati mbalimbali. Kipindi hicho yeye akiwa kama mwenyekiti wa WAWATA dekania ya Mtakatifu Kibaha. Kwa kweli kwanza niliposikia kwa Devota anaumwa nilisikitika sana. Sasa imekuwaje? Lakini ni mapenzi ya Mungu, maanake huwezi binadamu ukawa tu uko hivi hivi bila kuumwa. Na katika utume tulishirikiana naye sana. Nimeenda naye hija mbalimbali za hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo ile siku ya jana mimi niliongea naye kama miezi miwili iliyopita. Baadaye nikasikia dada Beti Mwakalinga akanitumia ujumbe kwa Devota anaumwa amelazwa hospitali. Nikamwambia basi nitajitahidi niende. Bahati nzuri namshukuru Mungu, siku ya jana yani Jumamosi hiyo nikaenda pale hospitali Ocean Road, lakini sikubahatika kumuona. Sikubahatika kumuona kwa sababu manesi akatuambia kutokana na hali yake haruhusiwi kuongea sana.
Naona basi nikakaa pale mpaka kwenye saa 8 nikaamua nirudi, tukasali kidogo. Nilikuwa na wenzangu, nilikuwa na mama Matola, nilikuwa na mama Mpembe, nilikuwa na dada Joyce Chagula na dada mwingine Modesta Livija. Basi tukasali, tukaonana na wadogo wa marehemu, tukawa tunawapa moyo tu, lakini wao walikuwa wanasema dada pressure imeshuka, inazidi kushuka, hana nguvu. Nikamwambia sawa, kumtumikia Mungu ni mapenzi yake, uwe unaumwa au uwe mzima. Kwa hiyo cha muhimu tuzidi kumuombea. Basi nilipofika nyumbani kwenye saa 10:30 hivi nikapigiwa simu. Kwanza sikuamini. Kweli sikubahatika kumuona, lakini hivi kweli Devota amekufa? Baadaye tena mtu mwingine akanipigia simu, baadaye tena mdogo wake Mati. Basi nikaamini, na mimi nikaanza kuambia wenzangu kwenye magrupu yetu ya WAWATA, wengine mtu mmoja mmoja. Kwa kweli tumesikitika sana, hatuna jinsi, maana tunajua kuwa binadamu wote iko siku tutakufa. Kwa hiyo kwa msiba huu iwe fundisho kwetu, ina maana tujiweke tayari wakati wowote pale unapohitajika uwe tayari. Pole zangu hasa kwa mume wake na watoto, alafu pia kwa baba mzazi wa marehemu Mzee Kifaru ambaye yuko huko Songea. Na pia kama mlivyosikia, tumesikia kuwa tutapumzisha siku ya Jumanne hapa hapa Kibaha, eneo la makaburi ya Msae. Kwa hiyo ningependa kuambia akina mama wote wa Dar es Salaam wenye kujaliwa kufika, basi tuje tumsindikize ndugu yetu, dada yetu, mdogo wetu, kiongozi mwenzetu, na alikuwa kiongozi wetu. Alikuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri jimbo la Walei Dar es Salaam. Raha milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina.